Kwenye makutano muhimu ya barabara ya Bagamoyo na Sam Nujoma ndipo unapokutana na kijiji maarufu cha Ujamaa na kwenda kushuhudia mchezo wa mpira wa miguu kati ya Young Africans na Coastal Union. Ni ujongeo wa wachezaji wa timu zote mbili. Mabadiliko na wachezaji wawili tu kwa upande wa Yanga, anaingia kwenye kikosi Mudathir Yahya kuchukua nafasi ya Casemiro, lakini kwa Coastal Union mabadiliko ni wachezaji wanne kutoka kile ambacho kilipoteza mchezo wa kwanza pale Mkwakwani. Anaingia Maabad Maabad, Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza piga pasi kwenye nafasi tena, Mateo kwenda kutoka alipo Digidiara anatoa nje ye mwenyewe, alipita Mateo Mtundo. Shiza mpira bali upiga ndani ule, kumradhi ni Arafati ule, Arafati Adam. Haya, kwenda kulazimisha Hussein, goal kick. Haya, anakwenda tena wananchi, anapambana Hussein Zakwani, ambiwa kuna chochote, mpira unaendelea bado. Hussein Zakwani, Mangusho anakwenda kuondosha. Shiza Kichuya
No penalty.
aonekana Hussein Zakwani aliingiza ule mpira na mwamuzi ameendelea kuwa na msimamo wake ule ule ambao aliuamua mwanzo, hakuna penalty. Mayday, Mayday, weka cross ndani, mpira ambao unaondoshwa ule, bado eneo hatarishi la Mangushi. Mudathir Yahya, Maxi Nzengeli anajaribu, Maxi oh, kwenda kucheza chuma, bado yao chuma. Ramadhani Mgeni. Mudathir Yahya alifanya setup kwa Maxi na mguu wa kushoto alipiga, Shalulile aliugusa ukaondoshwa, lakini baadaye yao kwa Satola haukujaa vyema kwenye mguu. Hussein Zakwani pitishiwa tena Shadrack Boka. Aidan Rasmus anaondoa, lakini pale pale Kangwanda off target, alifanya setup mlinzi wa kulia Mudathir Yahya kwenye njia amepita, lakini kwenda kuondoa kwenye nafasi tena, anajaribu Zakwani, alikuwa onside Hussein Zakwani. Wanaanzisha kona fupi, Kangwanda anampa tena Zakwani, Hussein Shalulile ni offside, kufanya uamuzi sahihi. Kona fupi ilianzishwa, akasogea Hussein Zakwani ambaye alimpasia. Haya, Max Nzengeli pitisha mpira kwa Albert Kangwanda, Albert kapasa na chuma mgeni anaondoa. Manyasi Geoffrey anatoa nje, Mateo lazimisha kupita, Shadrack Boka anaitoa kwa nje kidogo, wanaondoa tena kosi, Mudathir toka nje, ni off target, inakuwa ni off target. Hii hapo mpira ambao ulipigwa ukaenda kupiga. Haya, Kangwanda baada ya mashambulizi kadhaa, baada ya kupeleka mafuriko mengi mbele ya lango la Coastal Union, Albert Kangwanda hakujiuliza. Tazama namna alivyogeuka, aligeukia ndani kujipa space kuweza kuachia bunduki ile ambayo imemshinda Chuma Mgeni. Anaruhusu bao Chuma Mgeni, anaruhusu bao la pili msimu huu tangu msimu umeanza. Mangushi hawana clean sheet. Albert Kangwanda, imeanzishwa pasi kwa Tukabuya, pitisha pasi Zakwani, toa pasi kwa nje kwenda kuondolewa ile. Hii si bure. Tafuta pa kucheza, anacheza kwa Mudathir Yahya, Mudathir, Mudathir, oh, what a save!
Save ya maana sana ya Chuma Mgeni, kama anapiga kadesh katengeneza nafasi. Shuti ile Chuma Ramadhani Mgeni kwa mkono wake wa kulia anaonyosha na kupaka mafuta mpira ambao unatoka nje na kuwapa kona Yanga. Kangwanda anaweka cross ndani kwenda kuweka hedo. Bakari Mwamnyeto, zimu ili kujualo ndio hili. Mwamnyeto anawajua vizuri sana Coastal Union, amewatumikia kwa misimu kadhaa kabla ya kujiunga na kikosi cha wananchi misimu 6 iliyopita. Kwenda kumzunguka Mchenga zamani mno, kwenda kupita naye Hussein Zakuani, mpira mrefu ndani, Maxi imeshindiliwa na imejaa ndani ya neti kutoka kwa Baba Paroko. Ni kinu kizito ambacho kinakwenda kutikisa kamba za Coastal Union. Mangush anaruhusu bao la pili, bao la kikatili, bao la Baba Paroko Maxi Nzengeli. Young Africans 2 pasina huruma yoyote. Baba Paroko. Hussein Zakwani kwa kasi kweli kweli, anaondoka Hussein Zakwani. Zakwani ametoka mbali, anaweka pasi, oh, cheza Chuma Mgeni, lakini bado anaendelea kuokoa michomo ya hatari. Chuma Ramadhani Mgeni, Hussein Zakwani, Manqoba Mngqithi na filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza inasikika. Haya, mpira tayari umekwisha anza kwa dakika 45 za pili. Kipindi cha kwanza wananchi walikwenda kupumzika wakiwa na shangwe la kuweka kamba mabao mawili. Pambana mpira ambao anapewa faida Yanga baada ya kujiridhisha kupitia picha mjongeo, mwamuzi Rafael Kambi amerejea na kadi nyekundu ambayo anaonyeshwa. Maxi rejesha mpira ulikotoka kwa jeshi yao, pitisha pasi kwa Mudathiri. Haya, Mudathir ni mabao ya kikatili mno ambayo yanafungwa hapa. Mudathir Yahya anafunga ndani ya uwanja na amefunga nje ya uwanja. Katikati ya wachezaji wa Mangush wanapokea, lakini Mudathir Yahya akadesh na kugeuka kwa mguu wake wa kushoto akatafuta eneo ambalo lilikuwa gumu sana kwa Chuma Mgeni kufika. Mudathir Yahya bas kwa ukatili mkubwa mno anaandika chuma cha tatu kwa wananchi, bao la tatu wanaruhusu Coastal Union. Ameweka ndani ya uwanja na ameweka nje ya uwanja, wakati ambao Engineer Hersi Said. Mudathir Yahya eneo kubwa, anaamua kupiga pasi kwenye njia, Kangwanda anacheza Chuma Mgeni. Licha ya kuruhusu mabao matatu, lakini 5 star performance ya mlinda mlango wa Coastal Union imepunguza idadi kubwa sana ya mabao ambayo yangekaa kwenye neti za Mangushi. Cross upande mwingine kwa Yao, anaitoa Mudathir, Mudathir, oh! Ni offside kwa Shashaman. Meza kuu tayari ishanyanyuka, wakati ambao mpira umewekwa ndani kwa Yao. Mudathir alikandika kwa mara nyingine ya pili, naam alikuwa mbele zaidi Peter Shalulile. Ni offside. Wote walionyanyuka, waliokuwa uwanjani mpaka wanaoangalia kupitia Azam TV. Maxi imepita pasi kwa Shadrack Boka, mpira mwingi ndani unakwenda upande wa pili mwa uwanja. Manqoba, pasi nzito ile kwa Sheikh Ture, mpira unapita kwenda upande mwingine. Maabad mpira wake unababatiza, afanyiwa foul Maabad.
Hapo mwamuzi amempa faida Maabad. Gladi Kiala Lassa Mangushi wanatikisa nyavu za wananchi. Uligusa na kupoteza uelekeo. Shadrack Boka alimpoteza kabisa Jigijara. Pia anapiga mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unamgonga Shadrack Boka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenda kuandika bao kwa Coastal Union. Imefika kwa Boka, Shadrack Boka anaweka cross kwa Yao, vile vile ilivyokwenda aliunganisha Yao kwa Satola. Ilikuwa bonge la bao kama Yao angefunga kwa ushindi ambao walipata kwenye uwanja wa Mkwakwani. Na kama ilivyo kawaida, mashabiki na vihoja vyao bado wapo. Ya kwa Satola kwenda kumtia mtu kizunguzungu, anajaza cross ndani, anaingia ndani Mohamed Hussein anashindwa kuweka ndani bao la nne. Mohamed Hussein Zimbwe. Ya kwa Satola alimtia kizunguzungu mlinzi, wakati Yanga anakwenda kuanzisha bao la nne. Mpira wa moja kwa moja unakwenda kujia ndani ya neti. Young Africans wanawapa miguu ya meza Coastal Union. Chuma cha nne, Mohamed Hussein Zimbwe. Pale pale aligeuka Mohamed Hussein, alijaza cross, lakini namna mguu wake alivyoset umekwenda mpira moja kwa moja ndani. Mohamed Hussein Zimbwe anaandika bao la nne kwa Yanga. Naam, Rafael Ikambi anapuliza filimbi. Dakika zote 90 za mchezo zinakamilika, dakika ambazo tunashuhudia wananchi wakiweka mabao manne, Young Africans 4, Coastal Union 1. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.